Hello, karibu tena kwenye session nyingine ya masoko ya fedha kwa Kiswahili, na kwenye session ya leo tutakwenda kuangalia tukio ambalo tunatarajia litokee kwenye Cardano na si lingine bali ni Cardano Summit ambayo tunatarajia itafanyika Germany kuanzia tarehe 12 Novemba na tarehe 13. Itakuwa ni tukio la siku 2, na ukitaka kupata taarifa zaidi unaweza ukatembelea website ya summit.cardano.org ili kuweza kupata taarifa hizi, na kama unahitaji kufanya labda booking ya ticket au kama utataka kuattend unaweza ukafuatilia kupitia website hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya tukio ambalo kubwa sana kwenye industry ya Cardano, naweza nikasema, au kwenye blockchain ya Cardano, kwa sababu huwa linafanyika mara moja kwa mwaka na ni chanzo kikubwa cha taarifa, lakini pia ni chanzo kikubwa cha elimu, lakini pia ni chanzo kikubwa cha networking kwa mtu ambaye unataka kukutana na watu mbalimbali ambao wapo kwenye industry ya blockchain. Katika mwaka huu ukitaka kufahamu zaidi labda ajenda ambazo zitakazokuwa covered, unaweza ukatembelea pia kwenye website ambayo itakuonyesha pia baadhi ya ajenda ambazo zitakazokuwa covered katika hii summit ambayo itakayofanyika mwaka huu. So hakikisha unatembelea website kwa taarifa zaidi na uendelee kusubscribe pia kwenye hii website, unaweza ukasubscribe ili uweze kupata taarifa za nini kinaendelea. Lakini kikubwa zaidi ambacho nimekiona kiko kwenye hii website ambacho kinaweza kikawa ni cha msaada pia zaidi ni kwamba kuna regional events, kuna sehemu ambayo ya regional event hapo unaweza kuona event katika au events nyingine ambazo zinahusiana na Cardano ambazo zinafanyika katika sehemu mbalimbali na zenyewe pia unaweza kuzipata kwenye hiyo sehemu ya regional event. Lakini kitu kingine pia kuna Summit Awards ambapo nominations zimeisha tarehe 31 ambayo ni siku ya leo Jumapili, lakini watu wamesha nominatiwa, lakini kutoka kuna zawadi mbalimbali kwa watu ambao wanafanya shughuli mbalimbali katika sekta mbalimbali kwenye blockchain ya Cardano. Kwa hiyo nadhani kinachofuata itakuwa ni kupiga kura, lakini kwa ajenda za summit ambayo iko mbele yetu ndio hizi hapa. Kwa hiyo kama una maswali usisite kuuliza, lakini pia unaweza ukatembelea website hii ili kuweza kupata taarifa zaidi. Na kwenye regional event moja kubwa ambayo nimeona ambayo itakuwa karibu na sisi nadhani ni hii ya Nairobi Februari 2026. Nadhani ni itafanyika Nairobi kama jinsi walivyoandika hapa, na kwa watu ambao watakaopenda kuattend nadhani ni muhimu kuendelea kufuatilia au kusubscribe kwenye website ili kuweza kupata taarifa zaidi. Kwa hiyo nikushukuru kwa muda wako, tukutane tena kwenye session inayofuata.